Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Na moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club, mara baada ya klabu hii kuweza kufanikiwa kutinga hatua ya robo fainali ya michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, basi watu wengi wanasubiria kuona ni timu gani ambayo klabu hii ya soka ya Simba Sports Club watakwenda kupangiwa mara baada ya kufuzu group stage ama hatua ya makundi ya michuano hii mikubwa ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, ambapo Simba ikumbukwe ndiye mwakilishi pekee kutokea ukanda wa Afrika Mashariki aliyeweza kufanikiwa kufuzu hatua ya robo fainali ya michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo watu wengi wanatamani kufahamu ni klabu gani ambayo Simba watakwenda kukutana nayo katika hatua ya robo fainali ya michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kabla ya kuendelea mbali kwenda kuifahamu klabu ambayo Simba atakwenda kukutana nayo katika hatua ya robo fainali, hebu bonyeza like katika video hii kama unaipenda klabu ya soka ya Simba. Alafu kama ni mwana Simba kindaki ndaki, nenda eneo la comment hapo chini, ka comment wewe unaishabikia Simba ukiwa maeneo gani, yani unatokea mkoa gani, nchi gani. Shuka hapo chini eneo la comment, ka comment kama mwana Msimbazi kweli, kuonyesha kwamba unaipenda Simba na unaithamini kwa jinsi ambavyo imeweza kufuzu hatua ya robo fainali ya michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa ifahamike, draw ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa mwaka 2022 2023 itakwenda kuchezeshwa siku ya Jumatano, yani tarehe 5 ya mwezi wa 4 2023, na draw itakwenda kuchezeshwa katika makao ya makuu ya mpira wa miguu barani Afrika CAF, ambapo makao makuu ya shirikisho hili la mpira wa miguu barani Afrika yapo Cairo, Misri. Kwa hiyo ndipo ambapo draw hii itakwenda kuchezeshwa, na draw hii itachezeshwa kwa vile vilabu ambavyo vimeweza kufuzu hatua ya robo fainali, ambapo timu ambazo zimeweza kufuzu ni timu 8 tu, timu mbili kutoka katika makundi manne ambayo alikuwa akiunda hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo ikumbukwe Simba yeye alikuwa katika kundi C, ambapo kundi la Simba lilikuwa likiundwa yeye pamoja na Raja pamoja na Horoya na Vipers, na Simba wakaweza kufanikiwa kumaliza wakiwa katika nafasi ya pili katika michezo zao sita ambazo wameweza kucheza, huku Raja Casablanca wakimaliza vinara wa kundi ili C. Kwa hiyo Raja Casablanca ndiye kinara, lakini Horoya pamoja na Vipers wameweza kutoka katika hatua hii ya kutafuta nafasi ya kwenda robo fainali ya michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa mara baada ya Simba kukamata nafasi ya pili katika kundi C, kila mtu anatamani kujua, je, Simba atakwenda kupangiwa timu ya namna gani? Basi ifahamike faida ambayo Simba anakwenda kuipata katika nafasi hii ya pili ambayo ameweza kuikamata, basi kwa sababu Simba amemaliza nafasi ya pili, mechi yake ya robo fainali ya kwanza atakwenda kuanzia nyumbani na mechi ya pili ya marudiano atakwenda kumalizia ugenini. Kwa hiyo Simba kwa sababu amemaliza nafasi ya pili, pia kitu kingine ambacho atakwenda kukutana nacho hii Simba atakwenda kupangiwa mshindi wa kwanza ama mtu ambaye ameongoza kundi kutokea kundi A, kundi B ama kundi D, kwa sababu yeye anatokea kundi C, hataweza kukutana na kinara wa kundi hili ambaye ni klabu ya soka ya Raja Casablanca. Kwa hiyo tukienda kuangalia vinara katika kundi A, kundi B na kundi D ni kama ifuatavyo. Aliyefanikiwa kuongoza kundi A ni klabu ya soka ya Wydad Casablanca kutokea nchini Morocco, na aliyefanikiwa kuongoza kundi B ni Mamelodi Sundowns kutokea Afrika ya Kusini, na aliyefanikiwa kuongoza kundi D ni klabu ya Esperance de Tunisia kutokea nchini Tunisia. Kwa hiyo Simba ana uwezo wa kupangiwa Esperance ama Simba ana uwezo wa kukutana na Mamelodi Sundowns ama klabu ya Wydad Casablanca. Kwa hiyo kama wewe ni mdau wa Simba, hizi timu tatu ndizo mojawapo Simba ambayo atakwenda kupangiwa katika draw ambayo itakwenda kuchezeshwa siku ya Jumatano. Je, kama ni mdau wa Simba unatamani Simba apangiwe klabu gani? Je, ni Wydad, Esperance ama Mamelodi Sundowns? Nenda eneo la comments ka comment hapo, unatamani Simba ikutane na timu gani? Asante, bye bye.